Waokoaji wanaendelea kutafuta manusura baada ya tetemeko kubwa la ardhi kusababisha vifo vya watu kadhaa na kuharibu zaidi ya majengo 1000 katika eneo la mbali la Tibet karibu na mlima Everest. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya China, takriban watu 126 wamefariki dunia na wengine 188 kujeruhiwa baada ya tetemeko hilo kutokea katika milima ya Himalaya majira saa 3 asubuhi kwa saa za eneo hilo Jumanne hii. Operesheni kubwa ya uokoaji ilianzishwa huku manusura wakikabiliwa na changamoto zaidi kutokana na kushuka kwa joto hadi kufikia nyuzi joto -16 usiku. Matetemeko ya ardhi ni ya kawaida katika eneo hilo ambalo lipo kwenye mpasuko mkubwa wa jiolojia, lakini tetemeko la Jumanne lilikuwa moja ya matetemeko yenye vifo vingi zaidi nchini China katika miaka hivi karibuni. Tetemeko hilo la ukubwa wa 7.1 lililotokea kwa kina cha kilomita 10 kwa mujibu wa takwimu za shirika la jiolojia la Marekani, pia ilihisiwa Nepal na sehemu za India ambazo ni majirani wa Tibet. Video zilizochapishwa na kituo cha utangazaji cha serikali ya China CCTV zilionyesha nyumba zilizoharibika na majengo yaliyoporomoka katika mji mtakatifu wa Shigatse, Tibet, huku waokoaji wakipenya kwenye vifusi na kugawa blanketi nene kwa wakazi. Joto katika wilaya ya Tingri karibu na kitovu cha tetemeko hilo kaskazini mwa milima ya Himalaya lilishuka hadi nyuzi joto -8 kabla ya usiku, kulingana na utawala wa hali ya hewa wa China. Vyombo vya habari vya serikali ya China viliripoti tetemeko hilo kuwa na ukubwa wa 6.8 likisababisha mtikisiko mkubwa na kuharibu zaidi ya nyumba 1000. Jeshi la anga la China limeanzisha juhudi za uokoaji pamoja na kutumia drones kufikia eneo lililoathirika zaidi. Rais Xi Jinping ametoa wito wa juhudi zote za kutafuta na kuokoa watu, kupunguza vifo na kuwahamisha wakazi walioathirika. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.